Wakati wa ukoloni. Hadithi ilianza siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 1988 katika hospitali ya Meta Hospital katika kijiji cha Utengule mkoani Mbeya, pale alipozaliwa dada huyu aliyekuwa na mvuto wa aina yake Afrika Mashariki. Wengi tulimfahamu kwa majina mengi tofauti, kwani wapo waliomuita Mrembo, wakaja wakamuita Masogange, lakini jina alilopewa na wazazi wake baada ya yeye kuzaliwa aliitwa Agnes Gerard Waya. Marehemu alianza elimu yake msingi katika shule iliyoitwa Usongwe na miaka michache baadaye akafanikiwa kujiunga katika shule ya sekondari iliyoitwa Sangu Secondary School. Lakini baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, miaka michache tena baadaye ndipo alipoingia katika tasnia ya uanamitindo, video queen pamoja na filamu. Na kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, mwanamuziki Belle Nine ndiye aliyegundua zaidi kipaji cha marehemu huyo pale alipomshirikisha katika video yake ya Masogange. Na hapa ndipo jina la Masogange lilipozaliwa, na hatimaye alifanya vizuri Afrika Mashariki na kumake headline kwenye TV station zote ndani na nje ya nchi. Lakini kama hiyo haitoshi, miaka michache baadaye ndipo alipokutana na msanii anayefanya vizuri kwa sasa kwenye tasnia ya filamu Bongo, Rammy Galis, na kuamua kumshirikisha katika filamu yake inayoitwa Hukumu, ambayo ni mpya na haijatoka.
Umepata nini hapa? Umepata nini? Kitu gani umesahau? Umenipa mimba mwanae kesheke, umeenda kufunga baba yangu. Unataka mimi niishi maisha ya vipi? Eh? Morris, sikutaki. Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama. Sikutaki. Naomba uondoke. Naomba uondoke, sikutaki. Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama Morris. Wewe umeenda kufunga mzee wangu, amekukosea nini? Eh? Amekukosea nini baba yangu? Ulikuwa hujui kama umenipa mimba? Unataka mimi niishi maisha ya vipi? Amekupatia kazi, amekupatia pesa, amekupatia magari, hujaridhika. Still unaenda kumfunga kweli? Wewe sio binadamu kabisa, naomba uondoke.
Angel, Angel, the person who doesn't know anything will disturb the person who knows something.
Lakini hii ni filamu pia ambayo iligusia hata uhalisia wa maisha yao.
Utanifanya nijisikie na mwanamke mzuri, utanifanya niwe na amani. Umenielewa vizuri? Niulize, niulize.
Hivi kwa nini umeamua kunipenda?
Angel, ona, uliweza kujenga mapenzi kwenye moyo wangu na hata hisia zangu. Nikajiuliza sana maswali mengi, nitakuona wapi, nitakuona lini? Lakini haya maswali nilikosa hata majibu ya kujijibu. Toka nilipokusaidia na ukakimbia, sikukuomba hata namba ya simu. Lakini baba yako tena nimemsaidia, ndio ikawa sababu kuonana na wewe. Namshukuru Mungu kwanza. Na Angel, nakupenda kutokana na wewe ni mwanamke mzuri, utanijengea mapenzi kwenye familia yangu na furaha. Utanifanya nirudi nyumbani mapema. Utanifanya nijisikie na mwanamke mzuri. Utanifanya niwe na amani. Umenielewa vizuri? Sasa Angel, naomba nafasi kwenye maisha yako ili nikuonyeshe mimi ni mwanaume wa aina gani. Na usidhani kama nimekupenda kwa sababu yako ni waziri. Hapana.
Lakini yote kwa yote, nichukua nafasi hii kuwapa pole maradufu ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na wafiwa wote walioguswa na msiba huu.